Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION kwa mjibu wa ujumbe mzito ambao umeweza kuwekwa kwenye akaunti ya Instagram na AT, namzungumzia mfalme wa mziki wa mduara kutokea Zanzibar. Karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata fursa ya kuweza kukutana na ule ujumbe, imembidi aweze kunitumia. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kushare na mimi, najua atakuwa anajua ni kwa namna gani ambavyo imeweza kujitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
AT bwana, tunatambua kwamba ameweza kushikwa mkono na Harmonize. Harmonize ameweza kumrudisha mjini kwa kutumia upande wa mrembo wake, namzungumzia Anjella. Na moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao tulikuwa tumeshajisahaulisha ulikuwa ni mziki wa mduara kwa upande wa Tanzania bara, lakini zaidi ulikuwa ni mziki wa mduara kwenye tasnia hii ya mziki ambao umebebwa zaidi na wale ambao damu zinachemka. Namzungumzia Harmonize, namzungumzia Ibra, namzungumzia Anjella, Country Boy, Kiri, bila kumsahau pia Chidi kwa upande wa Konde Gang. Sasa unaambiwa moja kati ya message nzito na kubwa ambayo imeweza kuandikwa kwenye akaunti ya Instagram ya namzungumzia Tol aka AT ni moja kati ya jumbe ambazo zimeshangaza watu wengi sana mara baada ya yeye kuweza kuandika ujumbe huo. Mimi pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana na hiyo message, nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea, lakini pia ni ujumbe gani ambao umeweza kuandikwa ili karibia kila ambaye atakuwa amepata hii fursa basi aweze kufahamu vyote ambavyo vinaendelea. Kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa AT ameweza kuweka kwanza picha ambayo ni moja kati ya picha ambazo najua kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii watakuwa wanatambua hili, lakini kwa wale ambao pia wamekuwa ni wafuatiliaji wa mitandao mingine nje ya ile ya kijamii ambayo tumeizoea, na wao pia watakuwa wanatambua hili. Ameweza kuweka posti yenye ujumbe mzito na ni moja kati ya posti ambazo zimeweza kupelekwa moja kwa moja kwa ajili ya Harmonize. Ujumbe huu ameweza kuandika kwa zaidi ya siku mbili zilizopita, lakini leo muda mfupi ambao umepita ndo ujumbe huu umeanza kuripuka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa AT aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kwanza kabisa nimekuwa nikifanya kazi kwa kuzingatia ukubwa wako na heshima ya watu wetu wote. Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe Harmonize na kila shabiki wako, lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kushukuru uongozi mzima kwa kufanya leo AT azungumzike, atizamike upya, pamoja na kuwashukuru kwa dhati kabisa media zote kwa kila sekta na fans wangu na wasanii wenzangu wote wanaonipenda na wasionipenda mimi. Niseme shukrani sana sana na mbarikiwe. Naomba nitoe ahadi ya kufanya kazi nzuri zaidi kwa uadilifu. Wazanzibar, naomba niwaambie tu, huyo kijana ni ndugu yetu, ana roho ya kipekee. Tokea nimekuwa naye karibu na kuna makubwa kwa bara na visiwani, nadhani kwa namaanisha hivyo. Kwetu get ready, msirubuniwe, njooni nilipo. Nasema hivi, chechei kila moja aitike chechei, tusonge mbele. Akaweka hashtag featuring King X featuring King, akaweka pia na kofia ambayo ni kofia ya King. Sasa hapa unaweza kuona mwana HAS_BILLION straight. Kuna maswali mengi sana ambayo unaweza kujiuliza hata wewe, na sio mimi tu ambaye naweza nikawa najiuliza haya maswali. Kuna maswali mengi sana ambayo unaweza ukajiuliza. Kuna collaboration ambayo inakuja baina ya Harmonize pamoja na AT, ama maybe ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni shukurani ya kawaida ambayo AT aliweza kuipeleka kwa Harmonize kwa sababu ya uwepo wa Anjella.
Unaweza pia na wewe ukawa ni sehemu ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kujiuliza maswali kama hayo, na mwisho wa siku pia ukawa umeshindwa kuweza kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hili jambo. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, nitakuwa nahakikisha pia na kuweka karibu na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Lakini mara baada ya kuweza kuipokea hii story, ningesema wacha kwanza niweze kushare na mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kuipata hii update. Hapa aliposema hivi, get ready, msirubuniwe, njooni nilipo mimi. Nasema hivi, chechei, kila moja aitikie chechei, then tusonge mbele. Asante. Then akaweka hashtag, akaweka alama ya X. Nadhani tukiweka alama ya X mara nyingi huwa tunamaanisha featuring na mtu fulani. Namaanisha featuring ama na mtu fulani kwa sababu tunazungumzia masuala ya muziki. Na kwa upande wa AT, I know pia hiki ndio kitu ambacho anakimaanisha featuring a king. Yeye anaitwa mfalme. AT anaitwa mfalme wa mziki wa mduara. Kwa hiyo kama anaitwa mfalme wa mziki wa mduara, na tukiangalia hapa ameweza kuweka hii kofia, basi moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa kabisa akawa anamaanisha kwamba anaenda kushirikiana na Harmonize kwenye kazi ambayo anaenda kuitoa at anytime T. Lakini pia hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia kama sehemu ya watu ambao wameweza kuguswa na kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya. Hapa ameweza kutuandikia ujumbe huu mwana HAS_BILLION kwa wale ambao hawafahamu kabisa. Amesema, ninaomba nitoe ahadi ya kufanya kazi nzuri na kwa uadilifu. Wa Zanzibar, naomba niwaambie tu huyo kijana ni ndugu yetu, ana roho ya kipekee tokea nimekuwa naye karibu, na kuna makubwa kwa bara na visiwani kwetu. Get ready. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo anasisitiza kwamba huenda kuna jambo ambalo linakuja at anytime T, kuanzia leo, kesho na kesho kutwa tunaweza tukakutana nalo. Lakini pia sio kwamba alishia hapo tu, aliweza pia kuweza kutupa airtime juu ya sifa nzito ambazo alizimwaga kwa ajili ya Harmonize. Mwanzoni hapa aliweza kuandika huu ujumbe kwa namna kipekee. Alisema,
Leo nataka niwaeleweshe namna vile ambavyo nilifanya vocal katika wimbo wa Size Yako. So sikutumia nguvu, nilitumia kile ambacho naweza kufanya. So ilikuwa kama hivi. Utamaliza mafusho mwenzetu kujifukiza, tena ulitoe jasho kama vile wafukuzwa. Na nikupe taarifa, mjini watu tunapeta, tena ninawajibika, kula yangu hakika. Yani ukijisafisha uchafu kwako ni dakika, hata ukikasirika ujumbe lakini umefika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa mjibu wa ujumbe mzito ambao umeweza kuwekwa kwenye akaunti ya Instagram na AT, namzungumzia mfalme wa mziki wa mduara kutokea Zanzibar. Karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata fursa ya kuweza kukutana na ule ujumbe, imembidi aweze kunitumia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kushare na mimi, najua atakuwa amejua ni kwa namna gani ambavyo imeweza kujitokeza.
HBTV, HBTV.